Nchi ya Somali imekatalia nchi ya Ethiopia kutumia bandari iliyokuwepo ndani ya nchi ya Somali kwenye upande wa Bahari Nyekundu katika nchi hiyo. Nchi ya Ethiopia ilikuwa inahitaji kutumia bandari hiyo kutokana na ukosefu wa bandari kwenye nchi yake na kuzungukwa na nchi ambazo hazina mahusiano mazuri ya kisiasa na nchi hiyo. Baada ya nchi ya Eritrea kupata uhuru wake kutoka kwa nchi ya Ethiopia mwaka 1991, nchi ya Ethiopia ilijikuta imejifungia mipaka yake baada ya kujikuta haina uwezo wa kuwa na bandari, hivyo kuifanya nchi hiyo ya Ethiopia kutumia bandari za nchi jirani katika masuala ya kiuchumi. Tangia nchi ya Eritrea ipate uhuru, nchi ya Ethiopia imekuwa ikitumia bandari ya nchi ya Djibouti ambayo nchi ya Ethiopia inalipa kiasi cha zaidi ya dola bilioni 1 kama pesa ya kutumia bandari hiyo ya nchi ya Djibouti. Nchini Malawi kuna taarifa inayosema kuwa rais wa nchi ya Malawi Lazaro Chakwera amekataza au kutoa safari zote za kwenda nje ya nchi kwa wafanyakazi wa serikali pamoja na yeye mwenyewe. Rais huyo wa nchi ya Malawi amechukua uamuzi huo kutokana na hali mbaya ya kiuchumi inayoikabili nchi hiyo kwa sasa.